Ujio wa mgombea wetu mwenza wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Emmanuel Nchimbi. Tunatarajia leo hii kumpokea tarehe 14 jioni kumpokea katika mkoa wetu wa Tanga, lakini kesho ataanza ratiba rasmi katika mkoa wetu wa Tanga katika hizi siku takriban tatu ndani ya mkoa wetu wa Tanga. Kwa ufupi, kwanza hali ya kisiasa kiukweli katika mkoa wetu wa Tanga ipo shwari sana ndani ya chama, lakini pia nje ya chama, kwa maana kwa vyama vyote vinaonekana kabisa vinafanya siasa katika hali ya usawa. Mpaka sasa sisi CCM hatuna malalamiko na chama chochote, wala sisi hatujamlalamikia mwingine wa chama kingine. Kwa hiyo hali ya kisiasa kwenye mkoa wetu iko shwari sana, na tunachokitarajia katika ujio wa mgombea mwenza Dr. Nchimbi katika mkoa wetu wa Tanga ni kuja kuamsha wana CCM wazidi kuamka kuendelea kujipanga katika kampeni hizi za uchaguzi mkuu. Siku zote wewe unafahamu kwamba CCM ni chama ambacho kinapokwenda kwenye uchaguzi huwa hakina maskhara kwenye kuitafuta dola. Tumejipanga sana. Kwa hiyo ujio wa mgombea mwenza kwenye mkoa wetu wa Tanga maana yake imekuja kuzidi kuamsha ari kwa wana CCM wote, tusibweteke katika uchaguzi huu. Kwa hiyo nafasi hii kumkaribisha sana mgombea wetu mwenza. Tanga ni nyumbani kwao, Tanga ni mahala salama, Tanga ni ngome ya Chama cha Mapinduzi. Wito wangu kwa wananchi wote bila kujali itikadi za vyama vyetu, kwa sababu huyu kila ilivyo Mungu akijalia atakuwa ni makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa maana yake atakuwa ni mtu ambaye atakuja kuhudumia wananchi wote kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo niwaombe wananchi wote, wana CCM wote ndani ya mkoa wetu wa Tanga katika wilaya zote atakazopita, ambapo kesho Mungu akijalia tutaanzia Lushoto pale Soni, tutakuwa na mkutano mdogo wa hadhara, lakini akirudi atasimama Mombo kwa ajili ya kuwasalimia wananchi, kisha atakuja Korogwe hapa mjini kufanya mkutano mdogo wa hadhara. Baada hapo tutaelekea Handeni, tutafanya mkutano wa hadhara. Siku ya pili yake kwa maana kesho kutwa tutaelekea Kilindi, atafanya mkutano pia wa hadhara. Akitoka Kilindi tutakuja mpaka Muheza, atafanya mkutano wa hadhara, alafu tutaelekea zetu Mkinga kwenda kumalizia katika ratiba zetu hizi ambazo amepangiwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi.
Dataflow inakuletea uhuru wa kukamilisha chochote na intaneti ya uhakika. Kuwa hewani muda wote popote ulipo, utakuwa na intaneti ya uhakika. Ni salama na huunganisha kwa haraka. Ina nguvu hata sehemu zenye msongamano. Pata data mtelezo yenye kasi kwa gharama nafuu. Wasiliana nasi au tembelea tovuti yetu www.dataflow.co.tz.